Hello everyone, natumai wote mko poa. Kwa majina naitwa Chris David, mimi ni designer pia ni developer. Okay, leo natamani tujifunze kuhusu hii tool hapa inaitwa eye dropper tool. Hii inafanya kazi gani? Tuchukue labda kwa mfano hapa, labda nichore, alafu labda niipe shape, labda niipe shape ya blue hapo. Unaona? Sasa ni labda sasa nataka tena nichore nini? Rectangle yangu labda pap, labda hii tuwe hapa rangi. Unaona labda rectangle yangu nini hii hapa. Sasa nataka niipe hii rectangle yangu rangi ya blue kama hii hapa. Unaona kwa nafanyaje? Kwa nitakuja nini? Nita select hii rectangle yangu, then nitakuja nita select hii eye dropper tool, then nitakuja kwa rectangle yangu nita click hapo kwenye rangi. Kokote pa kwenye rangi hapo. Niki click pap, unaona rectangle yangu nini? Kwa hiyo kinachofanya eye dropper tool ni kwamba nini? Nakuwa labda na rangi fulani. Hiyo rangi labda sijui kwa jina au kwa ninachokifanya nini? Nakuwa na select object yangu, alafu nikichukua hichi hapa naenda kuselect kwenye sehemu ambapo nini kunakuwa na rangi ambayo nini na naitaka mimi. Kwa mfano labda ningetaka labda rangi nyeupe. Unaona, kwa nikiclick hapa kwa nje umeona inakuwa rangi nyeupe. Lakini nikiclick kwa hapa inakuwa hivyo. I hope hapo tume nini? Tunaelewana. Okay, that's all about eye dropper tool. Hii ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuselect rangi. Kwa hiyo ukiclick tu hapo kwenye hiyo rangi, automatically kitu ambacho nini, object ambayo ume select itakuwa nini? Itakuwa na rangi hiyo ambayo nini, ya hiyo sehemu ambapo nini ume select. Asanteni sana.